Over 500 families in Mkocheni village in Taveta sub-county spent the night in the cold after bulldozers flattened their home Sunday night. According to the residents, they've been living there for decades before recently an unknown investor was said to have acquired the land for development. The residents claim the demolition was led by the area administration with heavy security presence. They claim they were only given 12 hours to vacate the land.
Amepotea. Tukamtafuta usiku huo kwa sababu ya kuogopa zile tinga zilikuwa zinang'oa manyumba. Hakika mtoto wetu tulimpata kwa njia ya shida, lakini Mungu atasimama na sisi, na tunaomba Mungu kweli, kama ni utawala tuliupigia kura.
Tuna uchungu sana tena sana sana, wakaaji wa Mkocheni. Sisi tunahamishwa mahali ambapo tumeishi miaka mingi. Babu zetu waliowazaa baba wameishi hapa, wakawazaa baba zetu, baba zetu nao wakatuzaa, na sisi tumezaa watoto, sasa tuna wajukuu. Saa hii tunaambiwa tutoke hapa na watu ambao hatujui kuwa wanatoka wapi.
Mahakama iliweza kutupatia court order ya kuzuia yeyote yule ambaye alikuwa anajaribu kutuhamisha kwenye ardhi yetu dhidi ya kutusumbua, kutuhamisha ama kutuvunjia nyumba. Lakini kwa masikitiko makubwa sana, jana usiku saa 8 tumeweza kuvamiwa na maafisa wa serikali akiwemo chifu na maafisa wengine wa serikali wa security.
Medical students at Moi University have appealed to